Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mauaji ya Srebrenica yalikuwa mabaya zaidi katika historia ya Ulaya tangu vita ya pili ya dunia. Makubaliano ya kuvusha misaada kwenda Syria kupitia mpaka wa Uturuki yakifikia ukomo leo, Baraza la Usalama linachemsha bongo kupata mbadala. Na leo katika kujifunza Kiswahili tunaenda Uganda kwa mwenyekiti wa idara ya Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, kupata ufafanuzi wa maana ya methali enga kabla ya kujenga. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Julai 10 mwaka 2020. Kuelekea kumbukumbu ya miaka 25 ya mauaji ya kimbari yaliyofanyika huko Srebrenica, Bosnia na Herzegovina, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema huo ulikuwa ukatili mbaya zaidi kufanyika katika ardhi ya Ulaya tangu vita ya pili ya dunia. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kupitia ujumbe maalum wa kumbukumbu hiyo ambayo kila mwaka hufanyika Julai 11, Antonio Guterres amesema miaka 25 baada ya mauaji hayo ya kimbari ya 1995, Umoja wa Mataifa unawaenzi maelfu ya watu waliouawa kikatili na kuahidi kutowasahau asilani. Ameongeza kuwa Umoja wa Mataifa unashiriki majonzi ya familia nyingi zilizopoteza wapendwa wao, ikiwemo wale ambao hadi sasa ndugu zao hawajapatikana, na kuhakikishia mshikamano manusura.
A quarter century ago, the United Nations and the international community failed the people of Srebrenica.
Robo karne iliyopita Umoja wa Mataifa na jumuiya ya kimataifa iliwaangusha watu wa Srebrenica, na kama alivyosema katibu mkuu wa zamani Kofi Annan, kuwaangusha huko kutaisakama historia yetu daima.
As former Secretary General Kofi Annan said, this failure will haunt our history forever. Confronting that past is a vital step towards rebuilding trust.
Kukabiliana na historia hiyo ni hatua muhimu katika kuelekea kurejesha imani, na maridhiano ni lazima yazingatie huruma na uelewa pande zote.
Reconciliation must be underpinned by mutual empathy and understanding. Reconciliation means
Amefafanua kuwa maridhiano hayo ni kukataa hali ya kutokubali kuwa yaliyofanyika yalikuwa ni mauaji ya kimbari au uhalifu wa kivita na juhudi zozote za kuwatukuza wahalifu wa vita waliohukumiwa. Pia inamaanisha ni kutambua mateso ya waathirika wote na kutoonyesha hatia ya pamoja. Na kwa mantiki hiyo, Guterres amesema.
that is why I call on everyone in the region and beyond counter hate speech and the rhetoric of division, narratives of distrust and fear.
Ndio sababu natoa wito kwa kila mtu kwenye ukanda huo na zaidi kupambana na kauli za chuki, mtazamo wa migawanyiko na simulizi za kutoaminiana na kutia hofu.
All communities, all leaders, and all organizations, including the media, must make this pledge.
Jamii zote, viongozi wote na mashirika yote ikiwemo vyombo vya habari lazima viweke ahadi hii.
All citizens of Bosnia and Herzegovina deserve the unwavering commitment of their leaders to work towards an environment of mutual respect without discrimination, hatred, or incitement to violence.
Raia wote wa Bosnia na Herzegovina wanastahili ahadi thabiti kutoka kwa viongozi wao kushirikiana katika kuelekea mazingira ya kuheshimiana bila ubaguzi, chuki au uchochezi wa machafuko.
On this somber anniversary, we are reminded that
Guterres amesema kumbukumbu hii ya majonzi ni kumbusho kwamba amani Bosnia na Herzegovina bado ni tete, hiyo lazima kazi ifanyike kuelekea maridhiano ya kweli, kwani hilo ni deni kwa waathirika wa mauaji ya kimbari ya Srebrenica, manusura, watu wote wa Bosnia na Herzegovina na binadamu wote.
Leo Julai 10 ndiyo siku ya ukomo wa azimio namba 2504 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaloidhinisha makubaliano ya shughuli za kuvusha misaada ya kibinadamu kupitia mpaka wa Uturuki kuingia Syria. Kutokana na umuhimu wa misaada hiyo, hali hiyo inaweka shinikizo kubwa kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutafuta namna ya kuongeza muda zaidi wa uvushaji misaada ili kuokoa maisha ya watu. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Hapa ni katika eneo la Rehali kwenye mpaka wa Uturuki na Syria. Magari haya kwa muda sasa yamekuwa yakivusha misaada ambayo kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya misaada ya kibinadamu OCHA ni misaada ya muhimu kwa maisha ya watu milioni 2.8, wanawake, watoto kwa wanaume ambao wanahitaji misaada ya kibinadamu kote kaskazini magharibi mwa Syria. OCHA imesema wakati operesheni hizi za kuvusha misaada kutoka upande wa Uturuki kuingia Syria zikiwa zimepangwa kufikia ukomo hii leo Julai 10, hivi sasa hakuna njia mbadala ambayo imeweza kufanana kwa kiwango na mawanda operesheni hiyo ambayo inaendelea kujibu mahitaji mazito ya mamilioni ya raia. Kwa mujibu wa OCHA, mwezi uliopita yaani Juni, takriban lori 1759 zilivuka mpaka na kusambaza msaada wa kuokoa maisha kwa zaidi ya watu milioni 6, wakati kwa mwezi mmoja zaidi nyuma yaani mwezi Mei ilirekodi idadi kubwa zaidi ya lori za msaada wa kibinadamu za Umoja wa Mataifa zinazovuka kila mwezi tangu kuanzishwa kwa uratibu huo mnamo mwaka wa 2014 ambapo zilivuka lori 1781 kwa mwezi huo pekee.
Punde ni neno la wiki, ambapo leo tunaenda Uganda kwa mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, kufafanua maana ya methali enga kabla ya kujenga. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kutizama habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kuelekea siku ya idadi ya watu duniani kesho Julai 11 inayoangazia miaka 25 baada ya mkutano wa kimataifa uliofanyika Cairo, Misri kuhusu idadi ya watu ICPD 25, hususan afya ya uzazi kwa vijana. Tumeangazia nchini Tanzania kuona ni vipi miradi ya wadau wa serikali imesaidia vijana hususan watoto wasichana.
Kabla sijaingia katika mradi, nilikuwa nafikiri kwamba afya ya uzazi ni kuhusiana tu na mfumo mzima wa afya ya uzazi, lakini kumbe afya ya uzazi ni ile hali ya kuwa sawa kimwili, kiakili na kijamii, na afya nzima kwa ujumla. Kwa sababu afya ya uzazi ni dhana pana ambayo inabeba masuala yote ya kijamii kama vile uzazi wa mpango, mimba za utotoni, usawa wa kijinsia, ukeketaji na mila potofu zote ambazo zipo katika jamii yetu. Kitu kikubwa ambacho kimenifaidisha mimi kama mnufaika kutokana na mradi huu na kuweza kufahamu kuhusu masuala ya afya ya uzazi ni kwamba nimeweza kujitambua kwamba mimi ni nani, kwamba mimi ni kijana na nahitaji kujitambua afya yangu, niweze kujikinga na masuala mbalimbali yanayotokana na afya ya uzazi kwa ujumla. Mfano, kujiepusha na mimba zisizotarajiwa, kuweza kufikia malengo yangu. Vile vile kujiepusha kuweza kupata magonjwa mbalimbali ya zinaa. Hata kama nikitaka kuanza kufanya masuala ya ngono, basi niweze kufanya kwa kuweza kuchukua tahadhari, mfano kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango.
Judith Kitinga ni mratibu msaidizi wa mradi wa Vijana Tunaweza ulioko chini ya Restless Development mkoani Dodoma nchini Tanzania. Anaeleza changamoto katika kusongesha malengo yao.
Cha kwanza kabisa ni tamaduni za eneo husika, kwa sababu mara nyingi tunavyoenda vijijini, lile eneo linakuwa bado lina zile tamaduni zao, ambapo kwa asilimia kubwa kwa nchi za Afrika, nikirejea Tanzania sana sana ndo na uelewa nayo, wana zile mila na desturi ambazo wanakuwa wanazifanya, lakini ukija kurudi kwenye hatua, ukija kurudi kwenye uhalisia, zile mila na desturi zilikuwa ni za kizamani, na kwa sasa hivi tunaziona zina madhara makubwa sana, hasa hasa kwa mtoto wa kike. Mfano mzuri, kuna maeneo ambayo kwa mfano Simiyu kule, unakuta binti anaozeshwa miaka 9, miaka 8, binti anakatazwa kwenda shule kwa sababu mzazi tu anataka kupokea mahali ili labda ile mahali imwezeshe kijana wake mwingine kuoa. Anakwambia kabisa, hey, huu mtaji ng'ombe 20. Kwa hiyo mimi nadhani mila na desturi imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inarudisha nyuma hivi vitu.
Na sasa ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo anatufafanulia maana ya methali enga kabla ya kujenga.
Enga kabla ya kujenga. Enga maana yake ni angalia. Maana yake ni kwamba angalia mbele kwamba kwanza kabla ya kujenga. Inabidi kufikiri kwanza na kupanga kabla hujaanza kujenga nyumba. Methali hii huwa inatubidi tufikiri mbele matokeo ya jambo kabla ya kulianza hilo jambo. Maanake unaweza kulianza jambo baadaye likakuzidia, likakuwa kubwa zaidi, ukatamani ungerudi nyuma, Ukashindwa hata kurudi nyuma kulirekebisha, maanake ulilianza wewe. Kwa hivyo inataka tuwe na tahadhari sana na mambo ambayo tunayoyafanya.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa elimu hiyo. Nawe mtazamaji unaweza kujifunza zaidi Kiswahili kupitia wavuti wetu news.un.org/sw. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN upate kuona habari zaidi kwa njia ya video. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.